Listening. Naomba tusome James 1:19. Active listening ama uninterruptive listening, interruptive.
Nasema
Inasema aje?
hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Kila mmoja awe mwepesi wa kufanya nini? Lakini
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
bali si mwepesi wa kufanya nini? Kila mmoja awe mwepesi wa kufanya nini? Wa kusikia. Sasa niwaulize, kwani Mungu alikuwa mjinga sana kutupea masikio mawili alafu mdomo kawa nini? Masikio ni mangapi? Mdomo? Kwa nini alifanya hivyo? Wewe unafikiria ni kwa nini? Sikia mengi, uongee nini? Active listening ama uninterruptive. Na hapa wana wa kike, sisi ndio shida zaidi. Yaani before mtu aongee, wacha nikwambie, mimi najua. Unajua, wacha unaona then our nature yetu kama sisi wanawake tunaongeanga. Hiyo nayo ni Mungu alituumba hivyo. Tunaongea. Wanasema tunaongea 24,000 words kwa siku, na mwanamume ako 12 hapo. Halo?
Yes.
Tuko nayo mengi. Lakini hayo mambo kama hayo maneno mengi hivyo ambayo tulipatiwa, hatujui tunayawekanga wapi, tunayaongeanga saa ngapi. Hatujui kujicontrol. Maana Mungu alipotupatia hayo mengi hivyo, alitupea na sababu. Lakini sisi hatujui. Sasa shida sisi kukaa chini tusikize mtu. Hey, hiyo ni shida. Ati ngoje mwanaume aanze kukuambia, kukueleza. Acha hapo kwanza. Wacha nikuambie hiyo kitu mimi nafanya nini? Hiyo najua. Najua. Na wacha nikuambie ile kitu nakasirisha wanaume zaidi ni kumkata anapo kufanya nini? Kweli ama uongo? Mwanaume Saida anaongea na wewe umekata katikati. Wengine anakurushia mikono anafanya nini? Yaani wanachukulia hiyo ni nini? Ni madharau. Jifunze, Biblia imesema kufanya nini? Kufanya nini? Ndio maana tulipewa masikio mawili, wacha nirudie. Tujifunze kusikia, kusikiza. Wacha tupatie mtu ruhusa afanye nini? Na kule kuongea itasaidia ujue ni nini kile mtu angefanya nini, alikuwa aongee. Maana ukiinterrupt mtu kuongea, hata yale alikuwa anaongea inafanya nini? Inapotea. Na conflicts nyingi zinatokana kwa hiyo. Maana hukusikiza mtu amalize chenye alikuwa anataka kufanya nini? Kuongea. Wewe ume make conclusion zako before mtu afanye nini? Aongee. Tujifunze kusikiza. Kuna statement ilikuwa inasema hivi. Alikuwa anasema hivi: while you may not talk during this time, acha nianzie juu ndio muelewe hii kitu vile ilikuwa inasema. These days in marriage communication, listening is often overlooked. Inafanya nini? Inakuwa assumed, yani hiyo tena ni kizungu kingine. Inapuuzwa.
Inapuuzwa katika siku hizi. Amesema ni siku hizi. Alafu akasema hivi, when you learn to truly listen, you ensure your partner feels heard and validated. Yaani kwa ukweli ukijifunza kufanya nini? Kusikia. Ma kusikiza. Sio kusikia, ni kusikiza, si ndio? Ukijifunza kusikiza, sisi zote tukijifunza kusikiza, hiyo inasaidia partner yako, hata kama ni watoto wako, hata kama ni nani, anajisikia amesikika na validated. Sasa hiyo sijui amethaminiwa, aha, amekuwa value kwa njia nyingine. Hata watoto wetu kwanza, hao ndio hatusikizi kabisa. Kwanza wewe unaniambia nini? Unaona hutu tutoto tudogo cheni nini, mtoto anakuja kwako kama mzazi, kwanza baba, daddy, anaanza kukuelezea shule kulifanyika, enda huko ambia mama yako, nakuja kuniambia nini mambo hiyo ya shule nini nini nini, enda huko. Sasa mtoto anakuangalia na huruma kweli, huyu ni baba yangu ama ni nini? Wakati watu wanaendelea kusikiza, ni vizuri mahali haujaelewa uulize nini. Ukiendelea kunyamaza hivi kusikiza mahali haujasikiza vizuri, uliza maswali ufanye nini? Kumbuka tunajifunza vile tunaweza kuwasiliana nini vizuri. Namba ingine inasema lend me a hand. Lend me a hand. Nipatie mkono wako. Lend me a hand. Hii inaongelea juu ya participation. Participation. Katika mawasiliano yetu ni vizuri kufanya nini? Sisi wote kuhusika. Sio mtu mmoja anaongea. Hii sana sana ni wanaume. Nilisema tuko na maneno mengi. Unakuja uko na kitu unataka kuambia mume wako. Ako pale anaangalia TV. Unajiongelesha, unamwambia, unajaribu kumgusa. Darling. Si unisikize kidogo. Uone mimi ninafanya nini? Ninasikiza TV. Ama anasema, ongea tu. Siongee mimi nakusikiza. Na ukweli katika kusikiza lazima uone mtu anafanya nini. Hiyo ndio participation. Sisi wote katika mawasiliano, si mawasiliano haikaangi kwa mtu mmoja, it is two way. Ni njia, na unajua siku niliacha mambo mengi sikusema kutoka juu. Kuna njia nyingi ya kuwasiliana. Walikuwa wanasema symbols, signs, vitu kama hizo, si ndio? Si ya maneno peke yake. So, wakati umeweka mawazo huko, kuna saini fulani nimefanya hapa na nikiendelea kukuongelesha, utaiona. So participation ni ya maana sana. Ndio huyu mwandishi akajaribu kusema lend me your hand. Saa ile naendelea kuongea, wacha nimekupatia mkono na wewe nipatie ya. Hiyo ndio mawasiliano. It is two way. Tukitaka tuwasiliane vizuri, lazima sisi wote tuwe wahusika katika mawasiliano haya, na ndoa zetu zitakuwa sawa. Lakini tukiachia mmoja, tulisema itakuwa kama ni ufunguo ulikuwa nyumba itafunjwa, si ndio? Kama ni uti wa mgongo, mtu amelala chini. Kama ni moyo ulikuwa unadunda, nduru, mtu amefanya nini? Ndoa imekufa. Utaenda kutusomea Genesis 2:18 to 25. Utasikia hiyo maana. Number 4. Tamaliza kweli, masaa yameenda. Niachie hapo muulize maswali kwanza. Don't be too quick to answer. Proverbs 18:13. Soma haraka haraka.
ni upumbavu na aibu kwake.
Mulisikia lakini? Soma na sauti.
Yeye ajibuye
Yeye ajibuye kwa nini?
kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake.
Aha, kabla hajasikia ni nini? Ni upumbavu na aibu kwa nani? Imesema don't be quick to do what? To answer. Utakuwa mpumbavu. Maana inawezekana umejibu kitu yenye haukufanya nini? Haukusikia. Ungenyamaza kidogo, usikize kwanza, ujue ni nini unajibu, ungejua cha kujibu. Nitaacha hapo muongezee sababu hatuna muda. Practice patience number 5. Proverbs 17:27. Hizi verses nimesema utaenda kuzisoma nyumbani. Inasema aje, my sister?
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Azuiaye
Asuiaye
maneno yake
17:27.
ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Ehe. Amina. Asuiaye maneno yake anafanya nini?
Ni mwenye maarifa,
Ni mwenye maarifa. Tena anafanya nini? Anakuwa mtulivu, alafu
ana busara.
ana busara. Patience. Hiyo ndio inatushinda. Yaani kuvumilia hivi. Patience ni kuvumilia. Uvumilivu, si ndio? Yaani unasikia uongee, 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 uongee. Hutaki kuvumilia kidogo hata unyamaze. Katika mawasiliano, uvumilivu ni ya maana sana. Saa zingine mtu anaweza kuwa ameongea vibaya. Vumilia, usireact kwa ile statement labda amemake mbaya. Itaharibu. Uvumilivu is key katika mawasiliano. Hurtful words once said, nilikuwa nimesema hii, cannot be taken back. That is, even if you are angry, you should restrain from saying words that could hurt and make a scar. Instead, learn to control your anger and be wiser. Amen? Si tumeambiwa hapo mtu mwenye amevumilia huko chini, yeye anakuwa nini? Anakuwa mtu wa busara, si ndio? Ukinyamaza utakuwa mjinga. Na hiyo ndio inatusumbua. Yaani unaona ukijibu ndio umekuwa mwerevu, lakini huyu ni upumbavu. Kama uko na hasira, afadhali unyamaze, hasira ifanye nini? Iishe. Ama toka enda tembea tembea na huko. Ukirudi hasira imefanya nini? Number 6, haraka haraka. Always have respect for one another. Respect. Wakati mnawasiliana, wacha inaitwa nini? Heshima iwe katikati yenu. Tuheshimiane sisi kwa sisi. Unajua kuna cultures nyingi huwa nasikia mwanamke akiongea anakuwa shut. Wewe mwanamke unaongea nini mbele ya wanaume? Mmesikia watu kama hao? Hata wanatumia maandishi ya Paulo ambayo inasema mwanamke asifanye nini? Wanayatumia vibaya. Lakini respect iwe. Mwanaume arespect nani? Mwanamke. Mwanamke aheshimu nani? Watoto waheshimu nani? Na hapa ndio shida iko siku hizi. Watoto wetu wanatuheshimu kweli? Eh? Yaani vile wanatujibu hata unashangaa huyu ni wangu.
Hakuna ile heshima, ilishapotea siku hizi. Tukitaka ndoa zetu ziwe vizuri, lazima turudishe heshima wapi? Wapi? Nyumbani kwetu. Tuheshimiane sisi kwa sisi. Hatuna muda, tungeongea na ndani na ndani. Tumia I statements. Hiyo sijui nitaiweka aje. Tumia I statement. Yaani, wacha niseme hivi. Tusipoint vidole. Ni wewe. Ni wewe. Ungefanya, umefanya. Lakini ukijiwekea kama ni wewe, lawama iwe ni kwako, inaokoa. Hivyo nimejaribu kuelezea hivyo kwa kifupi. Maana wanasema the I statements, wacha nisome hapo kamoja tu. The I statements are all about taking responsibility for your own feelings and thoughts. Umesikia? Not blaming. Ukianza kublame inaharibu kila kitu. Kwa mfano, wacha nitoe mfano hii. Wasee, our spouses wasee, wanapenda kuja usiku nyumbani late. Si ndio? Sio wanapenda. Sijui wanapenda ama unapata wako busy mahali. Si ndio? Wacha nisiseme wanapenda. Haya, wanakuwa caught up mahali kila wakati, labda kazini ama walienda kuonana marafiki. Nisiwache niweke vizuri niseme wanapenda, si ndio? Sasa wao wanakuja nyumbani kama wamefanya nini? Wamechelewa. Ukweli umepika, unakaa umemngoja na unajua leo labda hakuwa afanye overtime, si ndio? Unangoja. Chakula kinapoa. Anakuja saa 5. Ulikuwa umepika saa 1. Labda ulifikiria anakuja, hukuweka kwa hot dish, ndio? Imepoa. Akifika sasa, ukimpatia chakula ambayo ni kibaridi, anaanza kukuambia hii chakula ni nini? Utamwambia aje? Hiyo tuongee sasa. Utamwambia aje? Nimeleta ile chakula imekuwa kiporo. Si nilipika? Yeye ndiye hakuja, si ndio? Nimemwekea hapo akule. Amesema hii chakula ni baridi. Mimi kwanza nitamuuliza unatakaje? Mimi ni mimi nimesema. Wewe utafanya aje? Mimi nitamuuliza kwanza unatakaje? Wewe utafanya aje? Mko hapa? Hiyo mambo ni mageni. Hamuyajui? Kwani wenu wakujangi wamechelewa ni wangu peke yangu? Ni wangu peke yake anachelewanga? Eh? Daisy, utafanya nini? Utamwambia wewe ndio ulifanya ukapotea, si ndio? Amejibu vizuri sana. Eh? Ulikuwa unaniita.
Kwamba nafikiri I statement ambayo itafaa sana katika muktadha huo, kwamba badala ya kusema ulichelewa, unaona nilipika saa 1.
Hiyo ni ideal, si ndio? That is the ideal.
Hiyo ndio
Lakini sasa tunaongea the reality.
the real.
Ungemwambia aje huyo mwanamke? Wewe sasa mke wako yuko wapi?
Mke wangu sijui ananifanana huyu.
Eh. Unajua ndio huyo nilikuwa nataka aongee. Angefanya nini yeye? The reality sasa, si ndio? What is the ideal? The reality.
Bahati mbaya sasa huo mfano mimi ninaogopa Linda mbaya sana.
Eh. Unajua vile utayaweka maneno, huyo mwanaume hatarudi tena kufanya nini? Kuchelewa. Ungesema kwa mfano, ninasikia kuheshimiwa sana, kama ungekuja mapema tukule pamoja chakula kikiwa nini? Moto. Usianze kumlaumu ulikuwa wapi. Unaona? Wewe ndio umefanya chakula kikafanya nini?
Biblia kwanza, enda upike hiyo moto ulete, halafu anze kumwambia, uweke iwe ni wewe sasa. Sema I feel. Unaona? I feel. Ninajihisi mume wangu, ungekuja mapema ningekuwa na furaha sana. Unaona, nimekaa hapa nimengoja si chakula. Ukijaribu kesho ukuje mapema nitafurahi sana tukikula nini? Pamoja. Mtu huyo hata kama ni wazimu kweli, nimetumia jina mbaya, si ndio? Hata kama akili yake haifanyi kazi vizuri, akisikia hujamblame, si ndio? Si kesho atajaribu kweli akuje mapema? Lakini mwambie, mimi sijui ulikuwa wapi, wewe ndio umefanya, halafu unaniambia. Wacha niseme hii sio ya mwisho, lakini niseme hiyo iwe ya mwisho, maana niwapatie nafasi tuongee ndio tufanye kitu kingine. Aha. Namba tulikuwa na namba ngapi? Set aside the right time to talk. Katika mawasiliano tunatafuta wakati mzuri wa kufanya nini? Wa kuwasiliana. Si wakati wowote. Na hivyo najua inategemea mnawasiliana juu ya nini. Halo? Tujue tunawasiliana juu ya nini, ni wakati wa gani tunawasiliana na ni wapi hapo. Kuna mambo hayafai kuongelewa tukiwa sebuleni. Inaitwa nini? Sitting room. Kuna mambo hayafai kuzungumzwa pale. Kuna mambo hayafai kuzungumzwa tukiwa na kuwasiliana tukiwa na watoto pamoja. Kuna yale tunafaa kuzungumza tukiwa na nini? So set the right time ya kufanya nini? Ya kuwasiliana. Saa hii tuna halafu the mood ambayo mtu ako na nini? Ako kwayo. Haya mambo na mengine mengi ambayo tumeyaacha, tukiyafanya vizuri, ndoa zetu hazitakuwa na shida. Zimekufa, zimevunjika, zimelala chini sababu mawasiliano imefanya nini? Imeharibika ama imetumika vibaya ama imekatika. Kuna tabia ya kunyamaziana sana. Na wale wanapenda kufanya hivyo ni akina nani? Wale wanapenda kunyamaza ni akina nani sana sana? Eh? Tunapenda kunyamaza. Hata kunyamaza ni communication, lakini it is not the right way of communicating. Mtu akinyamaza ana communicate something, anawasiliana kitu. Mtu akinyamaza, hiyo ni kucommunicate, anawasiliana, lakini sio right way ya kufanya nini? Acha niachie hapo. Naomba tuongee. Swali nyongeza. Sijafuata muda, umeenda na mambo yanakuwa mengi.
Malizia katika nambari ya 3
Mnamsikiza? Yaani mnamsikia, sio kusikiza.
kwamba lend a hand. That was number 3. Ndio ningependa sana kushikanisha na hii ya mwisho ambayo umemalizia kwamba tenga muda, get the right time for communication. Mfano uliotumia pale nyuma ni wa kama msee ana watch mpira, wasee nasikia wanapenda sana kuwatch mpira, na kweli ndio ile kitu yake anapenda kuwatch kwa TV, ama ako katika shughuli yake ambayo kwa hakika ndiyo shughuli ya kwake. Basi kunahitajika hekima kwamba kuna uwezekano mkubwa huo sio muda mwafaka wa kuwasiliana na yeye, labda iwe tu ni jambo la dharura, na kama sio emergency, huo ndio ule wakati utakuwa unamuongelesha tu, anaitika tu kwa sababu
Mawazo yake hayuko kwa hapo.
akinyamaza utakuwa mkali kwamba kwa nini unisikizi. At the Same time ako very busy, nitumie ule mfano wa kuwatch hivi kwamba hataki kupoteza network pale, so atakuwa anasema ehe, mm, mhm, mhm. Wewe unabaki ukijua kwamba nilimwambia na alikubali, lakini baadaye ndio utakuja kumuuliza na ile mambo sasa ulifanyaje? Mambo gani? Si nilikueleza hapa mwenyewe ukasema saa ngapi?
Saa ngapi?
Jana mimi nimeongea na wewe jana. So kuna uwezekano kweli uliongea kwa wakati ambao haukufaa, ukawa umepoteza. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba ni wakati upi huu unawezekana ni muda unaofaa ili tukiwasiliana kuwe complete communication. Muhimu sana.
Asante. Asante sana kwa kuongezea hiyo. Na niongezee kidogo hapo amesema. Sana sana tunawaumiza watoto wetu. Hata wamekataa. Unaona mambo hii tunaweka family worship. Tunaweka family worship wakati watoto wana watch. Siku hizi wana watch kipindi gani? Neema. Neema.
Mm.
Mnasema achana na vitu hizo zenu hazina maana. Kama kwako hazina maana, kwa watoto si ni nini?
Ni maana.
Set the right time. Halo?
Yes.
Msidharau watoto ati wao si wa maana, mnaweza fanya vile mtafanya. Kila mtu katika ndoa ni wa nani?
Ni wa maana.
Ni wa muhimu, hata kae katoto kadogo. Tulisema respect, si ndio? Na yeye kwa kiwango chake afanye nini? Apewe heshima ya kwake, si ndio? Sisi. Kama sisi before uongee. Kuna mtu tutaongea leo, tusipoongea tunakaa sisi wote tulale. Halo? Hii mambo tumewahi. Hii mambo nimeongea ni mageni. Si ni yale ya kawaida.
Mm.
Basi tuongee.
Hiyo sijui kama ni swali ama ni nini.
Ilete tu kama hujui.
Mambo ya simu, tuseme mzee amenipigia simu akakuta niko kwa simu ingine. Nimeongea, nimeongea, yake ikiingia nakuta bado niko busy. Sasa nikikuja kwa nyumba anauliza nilikupigia simu ukufanya nini? Ukuchukua. Badala nimwelezee, ninanyamaza naye ananyamaza. Hiyo inaenda for one week, 2 weeks, mmenyamaziana.
Ananyamaza.
Sasa kitu kama hiyo utasaidika aje?
Asante. Hiyo tunajibu. Hiyo tunafanya nini? Hapa kuna wengi hapa. Hebu fungua macho tusilale. Mzee anapiga simu, anapata unaongea. Unajua wamama sisi tunaongeanga sana. Ukipata rafiki tunacheka. Hey. Na kuna kamshene anakupatia hadi unasahau. Akikuja akaseme nilikupigia, hukufanya nini?
Kuchukua.
Amenyamaza na wewe unanyamaza, umekasirika. Nani alikuwa na makosa hapa lakini tena? Haya, ongea. Tutafanya aje jambo kama hilo?
Kwanza wewe mwenye alikupigia ndio unastahili kumweleza kwa nini, hata umwambie tulikuwa tunaongea na fulani, ndio maana sikushika simu yako.
Uelezee, si ndio? Ehe.
Kama ni mimi, kwa sababu najua bado hiyo simu umeongea kwa muda, labda narudia tu, bado unaongea vile kiongozi amesema. Ni vizuri kuona simu yake, unakatisha yule mtu unaongea naye kwanza.
Asante.
Unakatisha hiyo simu ya yule mtu, unachukua ya mzee.
Mnasikia vile anasema? Huko hapo mnasikia. Mnasikia huko nyuma vile amesema? Mmesikia? Amesema aje? Nani yule ako pale nyuma? Huyo amecheka. Amesema aje?
Hajasikia.
Hujasikia, si ndio? Umesikia?
Hata mimi sijasikia hapo.
Wako huko nyuma.
Nilikuwa nasema tupendane tusonge mbele jameni. Sitaki kurudia vile mtu amesema, labda nitaweka maneno yangu, si ndio? Amesema kama ni yeye, naomba utumie hii my sister. Unajua nitakupea nafasi. Tukichangia hivi tutafanya nini? Hatutalala, si ndio?
Kiongozi wetu ameuliza swali kwa
Swali waliisikia, jibu sasa.
sasa ninajibu aje? Kwa ingewezekana ungekatisha hiyo simu uchukue kwanza ya mzee, juu ndio muhimu, ule mtu utamrudia baadaye.
Simwambie amen. Amen. Haya, kuna ehe,
Mimi nafikiri niko na sauti nitaweza ongea na nisikike.
iongee kabisa.
Ninataka niunge mkono jambo ambalo Meli amesema na mimi nimekumbana nalo katika maisha. Na nataka niambie, niseme jambo hili. Siku moja nimetoka nyumbani nimeenda town na nikapata kitu kizuri kabisa, nikaona hii kitu ikinunuliwa, ninafanyanga biashara, nikasema hii kitu ikinunuliwa huenda ikawa nitaenda nikiuse na mimi nikapate kafaida. Ikabidi sasa nipige simu niulize nitakununulia hii ili upate kuuza, tupate at least ka kitu tukule kwa nyumba. Nikapata ako busy. Na unajua sisi wanaume wakati mwingine ukipata ako busy, hata kama imekuambia iko busy, utawacha ili aone kwa simu yake kwamba kuna simu nyingine napigiwa kutoka kwa mzee. Ukiona imelia imekatika tena unarudia ili umualati kwamba hii simu ni urgent. Na lile nataka kusema ni kwamba wacha wakati mwingine tuishi na akili katika maisha yetu. Hata kama wewe ni mama umeona simu hii imepigwa uko, amesikia kwamba uko busy, amepiga imekatika tena, amepiga mara nyingine, amepiga mara ya tatu, huwezi kata hii ambayo hata huyu mnaongea, si huwezi mwambia kwamba kata kidogo, kuna mtu bwana wangu ananiongelesha, tuongee na yeye ndio turudi kwa simu nyingine. Nafikiri ukifanya hivyo utaleta amani kubwa sana katika familia.
Asante Elda.
Jambo la mwisho, unapopata hilo limefanyika, hujatumia akili ukate hiyo uchukue ya mzee.
Eh.
Unapofika kwake ama anapokuuliza, kuwa mpole, naomba msamaha ili kujibishana kwenu kuwe kwa amani. Asante.
Asante. Na Elda ukumbuke ni vice versa. Inaweza kuwa na ni mama amepiga na mzee anafanya nini?
Lakini madam mimi nikipigiwa na nione ni simu inakuja mara tatu hivyo,
Yeah. Hawezi kata na hawezi omba msamaha.
Eh.
nitakata hii nimpokee kwanza ndio niendelee na mambo mengine.
Unadanganya.
Kuna wale wanafanya. Wacha niwaambie, unaona mume wangu? Unaona mume wangu? Simu siku mimi hata akiwa hapa na mahali anakosa namwambianga. Hata awe anaongea na nani isiwe ni wa ofisi. Na ninajua wakati ako na mkutano ya maana kama church board hapo sitapiga simu.
Yes.
Lakini akiona simu yangu, hata saa zingine namuuliza, kwani ulikuwa unaongea yani nani umekata? Immediately ameshika simu yangu. Ananiuliza ni nini? Ananiambia kama ni kitu ilikuwa urgent, hiyo tufanye hivi. Kama ni ya kungoja ananiambia ngoja nimalize kitu fulani, tutafanya nini? Tutaongea. Na ukweli mimi sijai mfikia hivyo. Saa zingine anaweza nipigia, akinipigia kama nilikuwa na kitu nimepata missed call, ninasahau saa zingine. Unajua tunakuanga na mambo mingi sisi. Ninasema nitakupigia. Nikienda kufanya 1 2 3 nimefanya nini? Nimesahau. Na anakuja ananiambia jameni, nilipiga simu. Hata anasemanga akitoka mimi natupanga simu. Ukweli wa mama tunakuanga si hata kuongea peke yake. Unaweka simu mahali ufanye nini?
Usikumbuke.
Na si rahisi upate sisi tukiangalia kuna missed call. Hapo tunaangukanga ukweli. Wacha tukubali, si ndio? Tunaanguka. Unaweka simu, hujui nani alipiga, hata saa zingine mtu anaweza kufa. Na simu imefanya nini? Uko nayo. So tujaribu jameni, kama simu vile Helda amesema imekuja, maana simu siku hizi labda ni hizi za mulika mwizi ndio haiwezi onyesha, si ndio? Ama zinaonyeshanga hii. Lazima ikuambie simu kuna incoming call. Ukiona imekatika mara ya kwanza, mara ya pili, si utajiuliza ni nini huyu mtu anapiga mara nyingi hivi, si ndio? Kata, ambia huyo kidogo tu, tutaendelea kufanya nini? Kuongea. Kata.
Lakini sasa ningeuliza dadangu Maya aliuliza swali. Ukweli alipiga, ulikuwa unaongea. Mliongea the whole day. Maana silifika mkamaliza. Si basi unge call back.
Ukicall back sasa atachukua juu huku Yes.
Alikasirika.
Basi kuna uwezekano mkubwa hili tatizo sio la hii siku.
Aha.
Kuna uwezekano kuna matatizo mengine, hii tu ndio moja imekuja kuharibu
Imeamsha yale nini? Na katika mawasiliano kuna mambo mengi niliacha. Walikuwa wanasema msilete the past, wanaita aje?
Yaliyopita.
Yaliyopita katika, kama kuna yale hamkuenda vizuri na mkayamaliza, sasa mnawasiliana mambo mengine, isiwe unakumbuka na ulifanya nini? Ulifanya alafu tena msiache shida zikifanya nini, labda tutaongea kwa hiyo ingine ambayo topic ingine, kuna topic ingine iko hapo tutaenda kuongea. Shida ikikuja ishughulikiwe wakati huu, isikuje kuleta shida wakati kuna mambo mengine yanafanywa.
Wakati huo.
Haya, kuna mtu tafungia nje? Sisi.
Kuna swali nauliza.
Waulize.
Jamani, mume wangu, sio wangu ala, lakini ni swali ni kwamba mume wangu hajui kuelewa kitu anafaa ashughulikie.
Ndio hii.
For example, hapa nje kuna nyasi zimemea, kuna vinagu imemea, imelalia nyumba na nyoka wataingia wapi?
Kwa nyumba.
Na mtu wako hapa ajui kama tutakuliwa, akate ile nyasi na akate hiyo vitu. Mimi nitamwambia we subiri, mimi we nitamwambiaje eti hii vitu vimeangukia nyumba kata?
Kwani hauna macho?
Nitamwambiaje na heshima hiyo yake ndio nisimkwaze? Nitamuuliza aje? Nitamwambia aje?
Usimuulize.
Eh.
Chukua jembe wewe mwenyewe ama panga.
Chukua hiyo.
Wewe usimuulize. Usimuulize sababu hapa nyinyi mtauma nyinyi wote na wewe ushaona. Chukua jembe na panga kata ukae na amani.
Hiyo ni madharau.
Sasa kesho tena atawajua mimi nitakata. Nitakuwa nakata mimi.
Hiyo ni madharau, unaingilia kabisa.
Si madharau. Haezi ona.
Ingia kwa nyumba, situfyeke hapa sisi wote. Mzee akwambie nipee panga niende nifyeke pale, hiyo stori iishe.
Kuna mwandishi mmoja nafikiri anaitwa Nancy Campbell.
Nasbeth.
Nancy Campbell ameandika kitabu kinaitwa Secrets of Fascinating Womanhood. Katika kile kitabu ametoa ushauri kwa kina mama kwamba hizi shughuli ambazo zinahitaji nguvu nyingi, ikiwa inawezekana kabisa, japo unaiweza kuifanya, usipige hatua ya kwanza kuifanya. Manake itakuwa umeonyesha kana kwamba umemdhalilisha mumeo. Kwa kuifanya tu, yaani umemuonyesha haufai, haya yote ninaweza nikafanya hata pasipokuwa wewe. Na hivyo nafikiri tu jambo la muhimu ulifanye ni ile I statements aliyoisema hapa awali. Akiingia tu, hii mabwiba imelalia nyumba hii, hata kama ni mchana wa saa 7 naogopa sana yani. Nikisikia pusi nafikiri ni nyoka ameingia. Ikifika tena tu kesho, leo usiku nimelala nikaota nyoka kabisa ameingia bwana. Hii mwiba hii inanipa wasiwasi kweli. Ni nani ambaye ameogopa katika hiyo shughuli yote? Ni wewe. Tatizo ni nani aliye nalo? Ni wewe, kwa sababu unaogopa. Wewe ndio uko na matatizo. By and by atafikia mahali atasema, mke wangu na haya matatizo yote, atafyeka hiyo kitu, hautaamini.
Amina.
Amen. Katika kitabu ya Sefania, tufungue Sefania 3 fungu lake la 9. Tusifungie mtu nje. Sefania 3 fungu lake la 9, Biblia inasema ndio ujue sasa unafaa kujua who is to break the silence wakati shida imekuwa kwa nyumba. Who is to break the silence, Mama Sam? Yaani watu waongeane kwa simu wanyamaze siku wiki 2. Unajua kuna kitu tunaita premature marriage, premature type of love ambayo mtu anaingia nayo katika ndoa. Yaani ni kama watoto wale infant love. Unajua kuna watoto wale wako infants, wako below 2, 3, 4, 5 years, alafu mtu anapea mwenzake kitu ya kuchezea, alafu anamwambia chukua hii, chukua yote nimekupea. Mtu anachukua yote ameweka kwa mfuko. Baadaye akimkasira sasa, nipe haraka kitu yangu. Anamnyang'anya na alikuwa ameshampea yote. Sasa unaona, yani watu wakiingia katika ndoa na kitu kinaitwa premature type of love kama hii, hata communication kama hiyo hawajui kuhandle. Ni kwamba unawezaje, who is to break the silence now in the house wakati shida imekuwa? Kila mtu akuwe tayari ku break what? The silence. Na tabia ya kunyamazia mtu, unaweza nyamaziaje mtu kama ni mume wako, ukienda huko ucheke na wenyewe, akikupata ukicheke na wa wenyewe. Na baba hivyo hivyo, haongei, hakuli, anakula wapi? Wacha tunaingia fundisho hili lingine linafuata. Uniambie uliacha kukula lini? Saa ile mliacha kuongea. Tusome kitabu ya Sefania.
Nasema 3:9, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Sefania iseme. Aha. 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 Amina. Soma Kisungu.
For then will I turn to the people a pure language,
I will return to the people a pure language. Hallelujah.
Amen.
Aha.
that they may all call upon the name of the Lord, to serve him with one conscience.
Ehe. With one consent, with one accord. Ya kuwa tutaweza kukua pamoja, tuweze kupewa lugha mpya ya kuzungumza sisi kwa wenyewe, tukiinua jina la Mungu na tukibeba, tukiheshimu jina la Mungu na tukiheshimiana sisi kwa sisi, ili kwamba katika ndoa yetu tuweze kuambatana, tuweze kuserve God in one accord. In Jesus name we pray.
Amen.
Mungu atusaidie. Ilikuwa imesimwa hii. Mungu atusaidie ili tupate kuwasiliana vyema. Tunaweza wasiliana lakini tusiwasiliane Vyema. Maana kumbuka wakati wote mawasiliano ni uti wa nini? Ukivunjika hiyo ndoa imelala wapi? Mawasiliano ni ufunguo. Ufunguo ukipotea ama ufungiwe ndani, mlango imevunjwa, si ndio? Ndoa itakuwa imevunjika. Mawasiliano tulisema ingine ni nini? Ni heartbeat. Ikisimama hata sekunde, mkinyamaziana hivyo, si tulisema ni nduru imekufa. So wasichana wetu wale ambao walikuwa hapa, boys waliingia, wavulana waliingia, ama na wao wanaitika kuinua mkono? Tulikuwa na wasichana. Ningewasihi, ukiona mumeanza mahusiano njiani na mawasiliano yenyu si mazuri, hiyo inaitwa red flag. Halo, inaitwa nini? Kumbuka njiani ni theory, practical itakuwa wapi?
Kwa nyumba.
Ikishindikana hapa, itawezekana huko?
Inawezekana.
Haitawezekana. So mawasiliano nilisema inaanza na ndoa, tunaishi nayo na ndio inamaliza nini? Si Mungu atu